Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika robo ya nne, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika robo hii inafahamika kama juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo. Juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo. Kumbuka katika robo ya tatu tuliweza kuzungumzia karibuni pamoja na Kristo. Na baada ya kuwa tuliweza kuiangazia karibuni, je, kuna tumaini lolote ama tunabaki tu kukaa pale karibuni? Na kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa kuwa pamoja na sisi katika robo iliyopita, na wakati huu ambapo tunaanza robo nyingine, tunaomba pia uwepo wako ukaweze kuwa pamoja na sisi wakati huu ambao tunaenda kutazama sehemu ya kwanza ya robo hii. Tunaomba uwepo wako ukawa pamoja na sisi kuanzia sasa hadi tamati, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Nipende kuomba tuweze kujumuika pamoja katika mafunzo 14 ambayo tutakuwa tukiangazia tumaini la siku zijazo. Na kimsingi ukiangalia katika lesoni hii kama vile ambavyo iko, kuna msalaba ambao pengine msalaba na picha za watu ambao pengine wako pale, na jambo ambalo liliweza kunigusa sana ni kana kwamba mwandishi wa leseni hii alitaka kutupeleka kwenye msalaba, na tunajua kile ambacho kiliweza kufanyika kwenye msalaba. Msalaba, Yesu aliweza kufia dhambi, aliweza kufa kwa sababu ya dhambi zetu. Iwapo mtu yeyote ataweza kumwamini yeye, ataweza kupata uzima wa milele. Kwa hivyo tumaini letu na liweze kuwa kwenye msalaba, pale ambapo Yesu aliweza kumwaga damu ndiposa aweze kumwokoa mdhambi ambaye hakustahili neema. Kwa kweli hatupaswi kuogopa kifo kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu na alishinda nguvu ya kifo. Kwa kweli tunahakikishiwa kwamba yeye anashikilia funguo za mauti na kuzimu. Kwa hivyo hili ni tumaini ambalo pengine kila Mkristo ambaye ana tumaini la Yesu Kristo ama anangoja kuja kwa Yesu Kristo analo moyoni mwake. Na iwapo Mkristo hana tumaini kama hili, basi itakuwa ni kana kwamba anapiga ngumi hewa. Na katika somo la kwanza ambayo itakuwa katika wiki ya Septemba 24 hadi Septemba 30, tutakuwa tukiangazia uasi katika ulimwengu mkamilifu. Kwa hivyo tutaweza kuangalia chimbuko, pengine dhambi ilikoanzia ikakuwa vipi mpaka saizi kuna dhambi na binadamu bado anateseka. Tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Fungu la kukariri linapatikana katika ni kitabu cha Isaya sura ni ya 14 aya ni ya 12 ambayo inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Tutaweza kumwangalia huyu anayezungumziwa hapa ni nani, ambaye anaitwa nyota ya alfajiri, tena akaitwa mwana wa asubuhi. Tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu nani huyu anazungumziwa. Kwa hivyo nakuomba usije ukatanga mbali iwapo utakuwa unataka kumjua nani ambaye anazungumziwa. Watu wengi wenye akili sana wamejaribu kuelezea asili ya uovu. Baadhi wanapendekeza kuwa uovu umekuwepo wakati wote kwa sababu kwa maoni yao wema unaweza kutambuliwa tu kwa kutofautishwa na uovu. Wengine wanaamini kuwa ulimwengu uliumbwa ukiwa mkamilifu, lakini kwa namna fulani uovu ulijipenyeza. Kwa mfano, katika hadithi za Kigiriki, uovu ulianza wakati Pandora mwenye udadisi alipofungua sanduku lililofungwa ambalo ndani yake kulitoka maovu yote na ulimwengu. Hadithi hii hata hivyo haielezi asili ya maovu ambayo yanadhaniwa kufichwa kwenye sanduku hilo. Kinyume chake, Biblia inafundisha kwamba Mungu wetu mwenye upendo ni mwema, ni mweza wa yote. Ukisoma katika kitabu cha Nyakati ya Kwanza sura ni 29 aya ya 10 na 11 na mkamilifu. Na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:48, yale yote anayoyafanya lazima yawe makamilifu. Vivyo hivyo ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:4 ambayo inajumuisha namna alivyoiumba dunia yetu. Inawezekanaje sasa uovu na dhambi kuonekana katika ulimwengu mkamilifu? Kulingana na Mwanzo 3, anguko la Adamu na Hawa lilileta dhambi, uovu na kifo hapa.
Lakini jibu hilo linazua swala jingine. Hata kabla ya anguko, uovu ulikuwa tayari umekuwepo, uliodhihirishwa na nyoka ambaye alimdanganya Hawa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 3 aya ni ya 1 hadi 5. Kwa hivyo tunahitaji kurudi nyuma hata kabla ya anguko ili kupata chanzo na chimbuko la uovu ambao unatawala maisha yetu ya sasa na kwamba wakati fulani unaufanya kuwa mbaya sana. Na katika siku ya Jumapili tutakuwa tukiangazia mada ambayo inafahamika kama uumbaji, onyesho la upendo. Kwa hivyo tunaona Mungu katika kitendo cha kumuumba mwanadamu alikuwa anajaribu kudhihirisha upendo, kwa sababu pasipo pendo basi sidhani kama Mungu hangeweza kumuumba mtu yeyote. Kwa hivyo alimuumba mtu, licha ya kuwa amemuumba mtu alimfanya kwa mfano wake. Alimfanya mtu kwa mfano wake ni kudhihirisha upendo ambao Mungu alikuwa nao kwa binadamu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ya 8 ambayo tutakwenda hadi kitabu ni cha waraka wa Yohana, Yohana wa kwanza sura ni ya 4, tukaweze kuona ni yapi ambayo tutaweza kujifunza kutokana na kitabu hiki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya 4 aya ikiwa ni ya 8, kisha baadaye tutaenda 16. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 kisha baadaye 16. Biblia Takatifu inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hivyo Biblia inatudhihirishia bayana kuwa Mungu ni upendo, na asiyependa ni kumaanisha hana Mungu, kwa sababu iwapo binadamu atakuwa na Mungu lazima aweze kudhihirisha upendo ambao Mungu amemkirimia bure kwa binadamu wengine. Upendo ni kitu ambacho hauwezi ukakificha. Wanasema ni jambo ambalo ni tendo. Kwa hivyo it's an action word, si kitu ambacho unaweza sema kipo lakini haukidhihirishi. Iwapo utasema unampenda mtu, sidhani kana kwamba utakuwa ukimpiga, ukimfanyia mambo kama hayo na kumdhulumu. Iwapo unampenda mtu, utamfanyia mambo ambayo anadhihirisha kuwa unampenda. Lakini iwapo utasema unampenda tu kwa mdomo, kisha maneno ambayo unasema yanadhihirisha kutompenda, itakuwa inajidhihirisha kuwa haumpendi mtu ambaye unasema unampenda. 16 inasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hivyo iwapo una pendo, unakaa ndani ya Mungu, kisha baadaye Mungu anakaa ndani yako. Na iwapo hautakuwa na pendo, itakuwa ni kinyume cha kile ambacho tumesoma. Kwa hivyo kile ambacho tunaweza kusoma katika siku ya Jumapili, Mungu kumuumba binadamu ilikuwa tendo la kuweza kudhihirisha kuwa Mungu ni upendo. Ukweli kwamba Mungu ni upendo unaleta angalau maana tatu za kimsingi. Kwanza, upendo kwa asili yake hauwezi kuwepo kwa kujifungia wenyewe, bali lazima udhihirishwe. Ni upendo wa aina gani usioweza kuonyeshwa? Upendo wa Mungu unashirikishwa kwa ndani baina ya nafsi tatu za uungu na kwa nje katika uhusiano wake na viumbe vyake vyote. Pili, yale yote anayoyafanya Mungu ni udhihirisho wa upendo wake usio na masharti na usiobadilika. Hii inajumuisha kazi zake za uumbaji, matendo yake ya ukombozi na hata udhihirisho wa hukumu zake kwa adhabu. Kwa kweli, upendo wa Mungu umeonyeshwa katika haki yake kama ilivyo katika rehema yake. Haki ni msingi wa kiti chake cha enzi na tunda la upendo wake. Na tatu, kwa kuwa Mungu ni upendo na yote afanyayo hudhihirisha upendo wake, hawezi kuwa mwasisi wa dhambi ambayo inapingana moja kwa moja na tabia yake mwenyewe. Kwa hivyo jambo ambalo pengine mwandishi wa leseni hii alitaka tuweze kufahamu ni kwamba Mungu hawezi kuwa ndio mwasisi wa dhambi kwa sababu yeye ni upendo. Na iwapo yeye ni upendo, basi hakuna vile atakuwa mwasisi wa dhambi ama uovu tena. Kwa hivyo tutaweza kuangalia vile ambavyo uovu uliweza ingia katika ulimwengu ambao pengine ulikuwa ni mkamilifu. Pengine jambo lingine ambalo tumeweza kusoma, upendo wa Mungu unaonyeshwa katika viumbe. Ukiangalia hata viumbe vyote vinaonyesha upendo, kama vile ambavyo tuseme Viumbe vingine vyote vinapokea kupatiana, isipokuwa tu kwa roho ya mwanadamu ambayo imejaa ubinafsi, ambayo inataka tu kupokea na kupokea na kupokea. Viumbe vyote vinadhihirisha kupokea kisha baadaye kupatiana. Unaangalia pale ambapo miti ya matunda, mvua inanyesha, inameza miti, miti inachomoza, inakuwa ni makazi ya wanyama, inakuwa binadamu wanatumia miti hii pengine kama kuni, wanatumia miti hii kama matunda, kama dawa. Kwa hivyo unapata hiyo inapokea kupatiana, lakini binadamu atataka tu azidi kujijazia, kujijazia na kujijazia. Lakini je, Mungu alihitaji kuumba ulimwengu? Ni swali ambalo linaulizwa. Kwa mtazamo wa ukuu wake, mtu angeweza kusema hapana, kwa sababu ulikuwa uamuzi wa hiari yake, lakini kutokana na mtazamo wa asili yake ya upendo, aliutaka ulimwengu kama namna ya kuonyesha upendo wake. Na inashangaza jinsi gani kwamba aliumba aina fulani za viumbe hai kama vile wanadamu, si tu wenye uwezo wa kuitikia upendo wa Mungu, bali pia uwezo wa kushiriki na kuonyesha upendo. Kwa hivyo binadamu ambaye Mungu alimuumba ni kiumbe ambacho kinaweza kuitikia wito wa upendo, na tunaweza kufahamu hili. Haitatuchukua muda mrefu kufahamu hili. Unaweza kujua mtu pengine, labda iwapo umetangamana na mtu, unaweza ona mtu huyu pengine ananipenda, ananichukia, kutokana na vile ambavyo mazingira fulani fulani ama tabia za watu vile ambavyo mkiwa mnatangamana. Na binadamu vile ambavyo tumesema anaweza pia akapokea upendo huu na akaweza kupokeza kwa wengine. Kwa hivyo upendo ukishaupata unafaa kuwa mwanga ambao unawaangazia wengine, nao pia wakaweze kuangazia wengine. Kwa hivyo upendo si kitu ambacho unaweza sema utakaa nacho binafsi, lazima udhihirishe kwa mtu ama kwa watu ama kwa kitu. Siku ya Jumatatu ni uhuru wa kuchagua, msingi wa upendo. Sidhani kuna mtu yeyote ambaye anaweza kupingana na hoja hii, kwa sababu iwapo utasema unampenda mtu na hujampatia uhuru wa kuchagua, itakuwa ni kana kwamba ni kinaya. Lazima umpe mtu uhuru wa kuweza kuchagua kile ambacho anafanya, ndiposa tukaweze kusema akichagua kitu hiki atakuwa ameweza kutathmini pengine uzuri na ubaya wake. Kwa hivyo bila kumshurutisha mtu, mtu akaweze kujichagulia mwenyewe. Kwa hivyo pia binadamu aliweza kuumbwa akiwa kiumbe ambacho kilikuwa kikamilifu pale mwanzoni katika shamba la Edeni, lakini alipewa uhuru wa kuweza kuchagua. Malaika pia wao waliweza kupatiwa uhuru wa kuchagua iwapo wangemchagua Mungu ama shetani, ambaye kwa wakati huo hakuwa shetani. Kwa hivyo tutaweza kuangalia siku ya pengine siku ya Jumanne ama siku ya Jumatano tuweze kuona vile ambavyo shetani aliweza kuanguka na vile aliweza kuwadanganya malaika ambao pia walikuwa wakamilifu wakaweza kuasi. Kwa hivyo kimsingi tumeweza kusema kuwa binadamu alipewa uhuru wa kuchagua, na kwa kuchagua unaweza ukachagua mabaya ama mazuri. Na ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema, nimewapatia mambo mawili ya kuchagua, ukaweze kuchagua uhai ama ukachagua kifo. Kwa hivyo hata sisi kwa sasa tunao uhuru wa kuchagua. Kwa hivyo tunaweza chagua kitu ambacho ni kizuri ama ni kiovu. Lakini kwa haya yote kuna matokeo ambayo yataweza kujidhihirisha kutokana na yale ambayo tumeweza kuyachagua. Siku ya Jumanne ni kukosa shukrani kwa ajabu. Na ukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 28 kuanzia aya ya 12 hadi 19, ambayo inamzungumzia mfalme mmoja ambaye aliumbwa akiwa kiumbe kikamilifu, lakini aliweza kupatwa na majivuno kutokana na ule uzuri ambao alikuwa nao. Na alipokuwa amejitazama tazama kuona uzuri wake, akaona ni kana kwamba pia anaweza kuwa anaabudiwa. Ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 14, alitaka kujiinua juu zaidi hata ya nyota, ni kana kwamba aliweza kuitamani nafasi ya Mungu. Na kutokana na kitendo hiki, Lucifer ambaye tuliweza kusema ni nyota ya asubuhi katika siku ya tangulizi ambayo tuliweza kusoma nyota ya alfajiri ama mwana wa asubuhi, katika kutamani aliweza kushikwa na kiburi, na kiburi hiki kiliweza kumfanya akaweza kuanguka. Kwa hivyo Mungu hakumuumba shetani akiwa shetani. Shetani aliumbwa akiwa kiumbe kikamilifu aliyefahamika kama Lucifer. Lakini Lucifer pale ambapo majivuno na kiburi kiliweza kumuingia, akataka kupokea utukufu wa Mungu, Ndiposa ile dhambi ikaweza kuwa imeonekana ndani yake. Malaika hawangeweza kuona dhambi ambayo ilikuwa ndani ya Lucifer. Ndiposa pengine Mungu hakuweza kumwangamiza kwa mara moja. Alitaka dhambi ile iweze ikajidhihirisha, ikaweze kujidhihirisha, ndiposa waweze kuona wenyewe. Na tunajua katika msalaba iliweza kudhihirika bayana kwamba dhambi ndio iliweza kumuua Mungu, na dhambi iliweza kuletwa na yule mwovu shetani ambaye alikuwa anafahamika kama Lucifer. Kwa hivyo hata sisi kwa sasa kuna mambo mawili hapa ambayo tunapaswa kuyachagua. Ni kana kwamba tuweze kuwa upande wa Mungu, tunajua kile ambacho dhambi iliweza kumfanya, aliweza kufa msalabani, ama tuweze kuwa watu ambao pengine wanashabikia shetani ambaye aliweza kumuua Mungu. Kwa hivyo tuna uamuzi wa kufanya hapa. Kwa hivyo kama vile ambavyo tumesema, Mungu hakuumba dhambi, dhambi iliweza kutokana na mtu ambaye alitaka kujiinua ama alitaka kuwa na utukufu sawa na Mungu. Siku ya Jumatano ni gharama ya majivuno. Kwa hivyo tunaona kuna gharama ya majivuno ambayo tunaweza sema shetani aliweza kutupwa duniani, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 12:7 kuliweza kuzuka vita mbinguni, na si vita vya ngumi, mieleka ama vitu kama hivyo. Vita hivi pale ambapo vilizuka mbinguni, nafasi ya shetani haikupatikana mbinguni. Kwa hivyo aliweza kutupwa hapa duniani, na alipotupwa duniani kutokana na kosa ambalo alifanya ama kutokana na uvunjaji wa sheria yake, aliweza kukuja duniani hapa basi, na pale aliweza kumpatana na yule ambaye ni Hawa, akaweza kupitia kwa joka kuleta udanganyifu ambao aliuanza mbinguni, akaweza kuleta pia katika dunia hii, akaweza kumdanganya Hawa, Hawa akaweza kula tunda na dhambi ikawa imeingia katika uzao wa binadamu. Kwa hivyo tunaweza kuona vile ambavyo dhambi iliweza kuingia. Ukisoma katika Biblia, usome katika kitabu cha Mwanzo, unaweza ona Mwanzo 11, Babeli, vile ambavyo watu waliweza kuja pamoja wakiwa na pengine mtazamo wa kuweza kufika mbinguni ama kutengeneza mnara ambao pengine maji ya gharika hayangewafikia iwapo Mungu angeleta mvua ya gharika tena. Kwa hivyo waliweza kuungana kwa uovu, hawakuweza kuungana katika jambo ambalo ni zuri, na Mungu aliweza kutawanya makabila ya dunia. Kwa hivyo tunaona shetani akitumia tu njama ile ambayo alianza nayo kule mbinguni kumdanganya Hawa, na pia katika kuendelea Kaini, ukiendelea katika watu kufuatia kizazi ambacho kiliweza kufuatilia mpaka hata sasa anatumia njama zile zile. Kwa hivyo tunaona kuna gharama, tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Ukisoma katika siku ya Alhamisi ni kuenea kwa kutokuamini. Ukisoma Ufunuo 12 ambao tuliweza kusoma, shetani aliweza kueneza uchuuzi wa yale ambayo alikuwa akichuuza. Tunajua shetani alikuwa akichuuza uongo. Kwa hivyo aliweza kuendeleza tu njama hii ambayo alianzia pale mbinguni, kwa sababu anajua muda wake ni mfupi. Lazima aweze kutafuta watu ambao pengine ikiwapo siku za mwisho kuna jeshi ambalo litataka kupigana na Mungu, lakini litaweza kuangamizwa, kwa sababu tunajua Mungu ni mkuu. Kwa hivyo tukaweze kujiunga na kundi la Mungu, ndiposa tukaweze kutoa ushindi iwapo tutataka kutoa ushindi katika pale ambapo tutafufuliwa. Ukiweza kuangalia tutasema anguko la Lucifer halikuwa mgongano wa kawaida wa mawazo yanayokinzana. Ufunuo 12 inatuambia kuwa vita kuu ilitokea mbinguni kati ya Lucifer na malaika zake katika upande mmoja wa Kristo na malaika zake upande mwingine. Katika kifungu hiki Lucifer anaitwa joka mkubwa, yaani nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani, na mshtaki wa ndugu zetu. Kristo anataja kuwa Mikaeli, ambaye inamaanisha ni nani kama Mungu, na tunajua yule ambaye ni kama Mungu ni Yesu Kristo. Hatujui vita hivyo vilidumu kwa muda gani katika makao ya mbinguni. Bila kujali ukubwa wake na urefu wa muda, kipengele muhimu zaidi cha pambano hilo zima ni kwamba shetani na malaika zake walishindwa, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Tatizo sasa bila shaka ni kwamba walikuja hapa duniani na wameweza kututatiza kweli, ndiposa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika dunia hii. Lakini kama vile ambavyo leseni imeweza kutuambia, Kuna tumaini la siku zijazo. Kwa hivyo lazima tuweze kukita mizizi katika neno la Bwana, ndiposa tukaweze kuwa na tumaini hili ambalo tumeweza kuahidiwa katika Tito 2:13, kitabu ambacho ni cha Tito 2:13. Nitasoma kitabu cha Tito 2:13 ambayo inasema, mkilitazama tumaini lenye baraka ya mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo tunamtazamia Mungu ambaye atakuja kutuokoa, na tunajua pale ambapo anakuja kutuokoa, atatuokoa kutoka kwa dhambi na pia ataweza kutuokoa kutoka kwa kifo. Kwa hivyo dhambi itakuwa imeshindwa na kifo pia kitakuwa kimeshindwa. Ukisoma katika kitabu ni cha waraka wa kwanza wa kitabu cha wa Korintho wa kwanza sura ni ya 15 ukianzia aya ya 50 kuteremuka. Kwa hivyo ni kusihi uweze kujumuika pamoja na sisi ambapo tazidi kuangalia sana juu ya kifo na kufa na tumaini la siku zijazo. Natumai umebarikiwa na lesoni ya siku ya leo. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umekuwa pamoja na sisi. Tumeweza kuchambua lesoni na tukaweza kuona chimbuko la dhambi, na umeweza kutuambia wewe ni upendo, na iwapo hatutapenda basi haumo ndani yetu. Tunakuomba uweze kutujaza Roho Mtakatifu ambaye atatuelekeza katika kweli. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.